Tupo katika eneo hili kwa ajili ya urejeshaji wa pampu ya kisima ambacho kinawahudumia wananchi wa maeneo ya Bububu, Kijichi, Dole na maeneo ya jirani. Kwa takriban kama tunavyojua kuna kadhia ya ukosefu wa maji katika eneo hili la Kijichi kwa takriban muda wa mwezi mmoja sasa, na hivyo leo ZAWA kupitia serikali kuu imekuja kwa ajili ya kurejesha huduma hiyo. Tunachukua nafasi hii tena kuwaomba radhi wananchi kwa kipindi chote ambacho walikuwa wanakosa huduma hii, lakini vile vile tunapenda kuwashajihisha wananchi kwamba wawe wanalipia ama wanachangia huduma ya maji, kwa sababu kuchangia kwao huduma ndo kunapelekea hizi huduma ziwe endelevu. Serikali inagharamikia miundombinu ya maji takriban asilimia 65 na wananchi wanalipa asilimia 35 ili huduma iweze kupatikana. Kwa hiyo wananchi ile asilimia 35 wasipoilipa ndio matatizo kama haya yanakuwa kidogo yanachukua muda, kwa sababu inabidi tutafute fedha za kuweza kununua vifaa na pampu na vitu vingine vikiharibika. Kwa mfano katika shehia hii tu ya Kijichi au eneo zima la Kijichi na Dole, wananchi wenye madeni ni takriban milioni 300 hawajalipa. Kwa hiyo tunaomba wananchi waone umuhimu wa kulipia pia huduma, ili hii huduma inapotokea tatizo lolote, hitilafu yoyote, iwe rahisi kwa Mamlaka ya Maji Zanzibar kuirejesha ndani ya wakati. Na kadhia hii ya kukosekana kwa maji katika eneo hili ilitokana na kuharibika kwa pampu katika kisima hichi, ambacho pampu hiyo ilitugharimu takriban milioni 80 mpaka kuipata. Kwa mtu wa kawaida anaweza akasema milioni 80 ni pesa ndogo sana kwa Mamlaka ya Maji, kwa sababu ni taasisi ya serikali, lakini wajue kwamba kulipa kwao huduma ndo kutapelekea na sisi kupata hizi fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa pale hitilafu za zozote zinapotokea.